Sala zetu, shukrani zetu, na yeye kuongea nasi na kumpokea ndani ya nafsi zetu. Katika utulivu huu wa ibada ya siku nzima, Bwana ametusogelea kwa upendo, akatuangazia kwa nuru ya uso wake. Tumesikia somo hili kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza aya ya 22 mpaka ya 23. Hii barua ya kwanza ya Mtume Petro kwa watu wote kiujumla iliandikwa kwa waamini wa Kristo waliokuwa wakiishi katika maeneo ya Asia ndogo, au tuseme siku hizi nchi ya Uturuki. Hao walikuwa ni waamini waliokuwa wanapitia mateso kwa sababu ya imani yao, tukijua kwamba kanisa la mwanzo lilipokuwa linaanza, madhulumu mengi yalikuwepo dhidi ya Wakristo. Ndiyo maana hata watu waliokufa kama mashahidi wengi kabisa tunawakuta katika karne za kwanza za Ukristo wetu, hasa karne ya kwanza, ya pili na kuendelea kidogo, kwa sababu wakati huo Ukristo ulikuwa hujashika mizizi kweli kweli, na ulikuwa unapata upinzani mkubwa kutoka kwa wale watu ambao walikuwa wanapingana na imani hii ya Kikristo. Kumbe Mtume Petro anawaandikia Wakristo waliokuwa Asia ndogo, Uturuki ya sasa, kwa nia ya kuwafariji, kuwapa moyo wasikate tamaa katika masumbuko, katika mahangaiko hayo waliokuwa wanayapitia, na anawahimiza kwamba wawe na moyo mmoja, wawe imara katika utakatifu, na anazidi kuwahimiza kwamba waendelee kushikamana katika Kristo licha ya majaribu waliokuwa wanayapata. Na tunajua wazi kwamba tunapokuwa na majaribu, hasa mateso, masumbuko ya aina mbalimbali katika maisha, kuna uwezekano mkubwa mtu akaiacha imani yake akaenda kwa vitu vingine. Kwa sasa Petro aliona hilo, ndio maana akawaandikia barua hii. Sasa Petro anasisitiza kwamba toba na utii wa kweli kwa Injili unaleta mabadiliko ya ndani ambao hiyo huzaa upendo wa kweli usio na unafiki kwa wengine. Yaani tunapoishi Injili kadiri inavyosema itatubadilisha, na tukifanya toba ya kweli, basi matokeo yake itakuwa ni upendo, na upendo ule ambao hauna unafiki wa aina yote, upendo ambao ni wa kweli. Na hii kimsingi ni hatua ya juu ya maisha ya Kikristo ambao tunaalikwa kumpenda Kristo, kumpenda Mwenyezi Mungu, kuwapenda wenzetu kama Mungu mwenyewe alivyotupenda. Lakini kitu alichokiongelea katika somo hili huyu Mtume Petro ni juu ya kuzaliwa upya, au tunaweza tukasema kuzaliwa mara ya pili, ambako huko sasa sio kuzaliwa kimwili kama tulivyozaliwa na mama zetu, hapana, bali kuzaliwa kwa njia ya neno hai la Mungu, neno la milele. Neno hili kama tukilishikilia kikweli kweli linatubadilisha na kutufanya wapya, na ndiyo maana kila mara tunasoma neno la Mungu. Lengo lake litutafakarishe, tupate ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na tukiupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu tukaushikilia kweli kweli, utatubadilisha maisha yetu. Kumbe kwa misingi hiyo, kwa njia hiyo tutakuwa watoto wa Baba. Tumesikia watoto wa Baba si baba anayekufa, bali Baba aliye hai, kama tukiendelea kulishika hilo neno la Mungu linalotubadilisha. Kumbe mimi na wewe kama Wakristo ni viumbe vipya, kwa sababu tumebatizwa, tunalishikilia neno, na sasa kama tunalishikilia kwa uaminifu, na tumeumbwa kupitia neno hilo takatifu na Roho Mtakatifu. Kumbe tunapaswa kujitakasa kupitia utii wa kweli, na jambo hili si la juujuu kulitii neno la Mungu kweli kweli, bali ni kazi ya ndani inayoambatana na kuachana na dhambi, Kuwa watii kwa neno la Mungu na kuishi kwa upendo wa ndani, upendo wa kiroho, upendo wa kweli. Sasa tunajifunza nini kutokana na somo hili? Baadaye tuone tufanye nini. Kutii kweli, kulitii kweli neno la Mungu huleta utakatifu. Neno la Mungu si kwa kusikia tu, bali ni kwa kutii. Kulisikia pengine ni rahisi zaidi, lakini kulitekeleza ndio inabidi tufanye zaidi na zaidi. Na utii wa neno humkomboa mtu kutoka maisha ya dhambi, maisha yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, hadi kuwa na maisha ya utakatifu kama Mungu mwenyewe anavyotutaka. Tunapozaliwa upya kwa neno la Mungu, maana yake neno la Mungu linapokuwa limetubadilisha, tunapata kupenda au tunapata uwezo wa kupenda kwa moyo safi na wa kweli. Na huu si upendo wa kujifanya, bali ni matunda ya kazi ya Mungu ndani yetu, ambayo matunda hayo yameletwa kwa kulisikia neno la Mungu na kulishika kikweli kweli. Kumbe kwa kuwa tumezaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu, tunapaswa sasa kuyaacha maisha ya kale na kuishi kama viumbe vipya, tukidumu katika kweli na upendo. Tumalizie kwa hiki kitu cha mwisho. Baada ya kusikia hayo yote, sasa tufanye nini siku ya leo na maisha ya baadaye? Cha kwanza ni kujitakasa kwa kuitii kweli. Tujifunze neno la Mungu kila siku na lifanye maisha yetu yawe mapya. Na hii sasa kila mmoja anaweza akajitafakari ni kwa kiasi gani mfano anasoma neno la Mungu, ni kwa kiasi gani anatafakari neno la Mungu. Inawezekana tukawa na Biblia nyumbani kwetu, lakini kwa kiasi gani tunasoma hilo neno la Mungu? Na mtu akiamua kweli atapata muda. Akiamua kweli kwamba angalau kila siku au kwa wiki nisome neno la Mungu, muda unapatikana. Ila pengine wengine tunaweza tukasema pengine si lazima, au shughuli zetu za kila siku zikatufanya tusifanye hivyo, au tukaona tu ni kitu cha kawaida. Lakini la pili, tujifunze kupenda kwa moyo wa kweli. Tuepuke unafiki ambao unafiki upo katika maisha ya kila siku, majungu na chuki ambayo tunaweza tukawa nayo kwa wenzetu, ndugu tunaokuwa nao. Kumbe tuombe neema ya kupenda kama Kristo mwenyewe aliyetupenda. Lakini kitu cha tatu, tulithamini hili neno la Mungu tulilosikia kwamba ndio linatubadilisha kuwa wapya. Tulihifadhi neno la Mungu. Tunalihifadhije? Unaweza ukawa na Biblia lakini usitunze vizuri. Ukiangalia thamani ya neno la Mungu, Mungu mwenyewe aliyo ndani ya hiyo Biblia, tunapaswa kuhifadhi kabisa vizuri kabisa. Ukiangalia kwa mfano tunavyohifadhi simu zetu, mtu anaiweka mahali pazuri, isidondoke chini ikapasuka au isidondoke kwenye maji. Lakini fikiria ni kwa kiasi gani, kwa mfano kama una Biblia kwako, unaitunza na kuipa heshima iliyo kubwa zaidi. Hilo ni neno la Mungu ambalo ni kubwa kuliko kitu chochote, kuliko hata sisi wenyewe. Lakini tunaweza tukajijali, tukajitunza, neno la Mungu tusilitunze na kulihifadhi vizuri. Lakini neno la Mungu tulijue, tulitafakari na tulitumie kama dira ya maisha yetu ya kila siku. Na ndiyo maana kanisa linatusaidia tusome neno la Mungu, linatusaidia kupata mwongozo. Na ndiyo maana katika misa kwa mfano lazima neno la Mungu lisomwe. Kwenye jumuiya zetu neno la Mungu linasomwa. Watu binafsi kama nilivyosema, tunasisitiziwa tusome neno la Mungu. Kupitia neno hilo la Mungu tunapata mwongozo na maisha yetu yanakuwa safi kama Mungu anavyotaka tufanye. Alafu la mwisho tukumbuke kwamba kuwa sisi ni viumbe vipya. Wewe ni kiumbe kipya, umebatizwa, ni kiumbe kipya. Sasa tusirudi tena katika matendo ya zamani ya dhambi, tuwe na mwamko mpya na wa utakatifu. Tumwombe huyu wa Yesu wa Ekaristi azidi kutuimarisha katika hayo yote, Tunayoyasikia, tunayoangaziwa pia neno la Mungu, ili tuweze kuyaishi kikweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo.